Na mtazamaji, karibu tena. Shukran za dhati kwa kuendelea kutazama Kimasomaso. Tunajadili kuishi bila mume. Akina mama ambao wanalea watoto wanasema sina haja ya mume. Kuna wale ambao wanafanya kwa hiari, anasema tu mimi ukinipa mtoto wako tu basi nitalea, manake niko na kazi yangu. Na kuna wale ambao wamepitia matatizo kama dada yetu Alice hapa. Tuko na Miriam Wachira ambaye ni naibu mkurugenzi katika shirika la FIDA, Babu wa Kasiaka mshauri, pamoja na Kadzo Ndundi vile vile mshauri, na Alice Shundu ambaye ni mwenye kisa siku ya leo. Tuanze kwako Miriam katika awamu ya pili. Je, ni wakati gani huyu mume anaweza kushurutishwa kutimiza mahitaji ya mtoto? Alishajitoa mwenyewe na amekwenda kabisa. Mama anasema sina haja naye akwende, lakini watoto wanamhitaji.
Asante sana. Lakini kabla hata nijibu swali lako, nataka kumkosoa kijana mmoja pale ambaye atakuwa na maisha mbaya sana. Kwa sababu nimeshatabiri.
Umetabiri tayari.
Kijana ambaye wa umri kidogo na ana hiyo kuamini wamama wapigwe kidogo.
Ati waonjwe kidogo.
Hapana, hakuna kitu kama kupiga. Tunasema violence against women is totally unacceptable. Kidogo, kubwa, yoyote haitakikani kwa mama ama kwa baba. Kwa hivyo tubadilishe mwendo, kwa sababu sasa unajua Kiafrika mambo mengi tumebadilisha, lakini ikifika pale kudhulumu wa mama bado tunataka kushikilia ile na tuseme ile ni kata yetu. Sijui kwa nini tunabadilisha mambo mengi. Sasa nawaona mmevalia suruali ndefu, sijaona mmevalia, mambo yamebadilika, lakini sijui kwa nini bado tunafikiria
Niulize Lofty.
Kidogo tumpe muda.
tumchape mama ati ndio apate adabu. Haya, kwa swali lako. Ukiangalia pale kisheria, tulisema pale ile katiba yetu sasa ile ukurasa ya 53, section 53 of the constitution inasema ya kwamba mama na baba wana ile parental responsibility, both of them equally, inatoshana kwamba wako na ile usawa, ile responsibility ni yao wawili. Kwa hivyo na ukiangalia hata sasa vile huyu judge Justice Njagi ametoa kwa ile judgment ametoa juzi juzi, ambapo FIDA ndio ilikuwa imeenda kotini kuangalia zile sheria ndio zibadilishwe, alisema ya kwamba ni ile Children's Act iko kinyume na katiba, kwa sababu inasema baba ana ile choice ya kuamua ama atakuwa baba ama atakuwa.
Majukumu.
Lakini sasa katiba inasema hakuna. Mtoto anapozaliwa hivi ile responsibility inashika hapo hapo. Kwa hivyo hakuna sikutaka, sitaki, hapana. Sitaki jina yangu iende kwa birth certificate, hapana, hakuna hiyo. Kwa hivyo hakuna vile, na tunasema ile judgment pia alisema ukishapata parental responsibility hauwezi iacha.
Niko na swali hapo wakili wetu, kabla uendelee. Kuna wakati fulani mama anaweza kataa, aseme sina haja ya jina la Babu wa Kasiaka kwenye cheti cha kuzaliwa cha mtoto wangu. Mbona mnaruhusu, lakini babu akikataa mnasema lazima liwekwe?
Hapana, sasa kisheria vile sasa imebadilika, hata mama hana ile leeway, hana ile chance ya hawezi kataa sasa.
Haezi kataa.
Sheria imesema sasa mtoto anapozaliwa immediately wote wawili wanaohusika wamekuwa wazazi na lazima wachukue lile jukumu la uzazi. Ukiangalia hata ile sheria ilikuwa pale ile ya Succession Act ilikuwa inasema, hapana, si Succession Act, ile ya watoto ilikuwa inasema msichana akizaa akiwa umri mdogo wa chini wa 18 angepatiana ule mtoto for adoption bila kuangalia ule aliyezaa mtoto.
Naam.
Lakini sasa sheria kulingana na hii judgment mpya lazima wote wakonsultiwe na waamue tunataka kupatiana ule mtoto for adoption. Kwa hivyo mambo yamebadilika, hakuna ule sasa atasema nataka sitaki.
Kwa hivyo Alice anaweza kutafuta haki ya watoto wake.
Mkizaa mumezaa. Lazima baba kama ni baba lazima alinde watoto wake. Kama alienda akaanza familia ingine lazima afanye haya majukumu yote pamoja.
Naam. Alice anacheka ni kama anasema haiwezekani. Mbona unacheka kikejeli Alice?
Sasa nauliza, ikiwa huyu mume wakati mtoto alizaliwa hata nguo peke yake hata ya ndani hajawahi nunulia watoto, ndio wamesoma, wengine wamemaliza university, wengine macollege wamemaliza, wengine wameoa, ataingilia wapi? Na kama kwa jamii yetu ya Kiluhya tunasema mwanaume mwenye amekuoa ni ule mwenye amepeleka mahari nyumbani.
Nyumbani.
Huyu atafuatiliaje? Atafuatiliaje ndio
Haki za watoto ama mahitaji ya watoto.
haki za watoto? Na alishindwa kuanzia mwanzo, hata school fees peke yake akashindwa na akakataa, Hawezi somesha mtoto. Mimi si kusoma, kwetu si kusomeshwa kweli, nilifika standard 4. Yeye alifika standard 6 na akawaachia hapo. Sasa jamii ikasema nisisumbue kijana wao, nisisumbue kijana wao, kwa maana sisi hatukusoma na tunaishi. Sasa mimi nimeng'ang'ana na watoto, nimeng'ang'ana na watoto. Kufikia hapa ataingilia wapi?
Kwa hivyo iwapo anaweza kushurutishwa pengine na FIDA aingilie, utakuwa tayari ama umenawa mikono umesema potelea pote?
Sasa
Sasa atasaidia nini na wamemaliza?
Kwa hivyo huna haja tena.
Atakuja ni kukuja kukula. Kama ni kukuja atakuja kukula kwa maana kiko tayari.
Chakula kimeiva. Ulipika mwenyewe.
Nilipika peke yangu, hata wazazi hawakunisaidia. Nilipika peke yangu kwa mashida, kulimia watu, shida kufulia watu, nimekopa madeni ya watu ili watoto wasome. Naye Mungu ni mwaminifu, akanipa kipaji cha uimbaji. Wakati mume alitoka, uimbaji ukachipuka. Nilikuwa mwimbaji wa kwaya, lakini sasa nikapewa yangu na Mungu ameifanikisha. Sasa wakati ataona nyota imeng'ang'aa, watoto
Manake kuna mmoja yuko chuoni sasa hivi.
wamemaliza. Hata mmoja niko naye hapa, kijana wangu mmoja ako Nibs College. Wanaenda, amemaliza saa hii. Sasa saa hii watoto wanaenda wakimalizia masomo. Niko na standard 8 mmoja peke yake mwenye anafanya 8. Ataingilia wapi? Atanisaidia nini?
Kwa kina mama wanaoishi peke yao, sidhani kama umekuwa mtazamo mzuri na vile vile mtazamo wa dini.
Lofty, nitasema hili la mtazamo wa jamii. Jamii kidogo haimdhamini mwanamke ambaye hajaolewa. Hiyo ni jamii jinsi ambavyo inaangalia, manake ndoa ni kitu cha jamii. Wanasema wazungu ni a cultural thing. Jamii zinabunibuni njia za watu kuoana, kuolewa na kuzaa watoto na hivyo hivyo. Kwa hivyo anaweza, sijui, na anasema Mbaluya. Kwa Wabaluya, baba usipoolewa unakaa kama si mwanamke. Hivyo kuna ile dhana, kuna ile dharau, kuna ile kejeli. Na kanisani hayawezi akasema. Kanisani watu wengi hushuku wakimuona mwanamke pengine ni single, hata kama anasema anajitahidi na pesa, mara nyingi huwa husingiziwa. Kama si kuiba waume za watu, kama si hivi. Sisemi anafanya, lakini mtazamo wa kanisa utamuona kama ndio ni anaimba, lakini si mkamilifu kwa sababu hana mume. Kwa hivyo kigezo cha kuwa mkamilifu kama mwanamke kwa baadhi ya dini ni uwe na mwanamume. Hilo lipo na hata kwa jamii na hata wanawake wengine utapata kwamba wengi si marafiki sana, kwa sababu wanakuona kama utakuwa ni tishio kwa waume zao. Waona. Kwa hivyo mtazamo upo. Lakini ningependa kusema jambo moja, Lofty amesema wakili pale, sijui ningetaka tukujua kwa sababu FIDA ipo na akasema kazo kitu isije kafika mahala FIDA ikatuhumiwa kama ndio inavunja ndoa. Kwa nini nasema hivyo? Ndoa ni kitu cha jamii na jamii zinakuwa na tamaduni zao, zinakuwa na mila zao, zinakuwa na desturi zao, sawa sawa. Na sijui kama FIDA ilipoanzisha chama chao ilizingatia kwamba na ndoa hii inatokana na jamii ambazo zina mila, zina itikadi, zina miko, zina desturi. Kwa mfano alivyosema yule kijana, ndugu yangu, kuna watoto wa kike katika jamii zingine. Usipompiga kofi ndugu yangu hamwezi kuishi. Wanasema ni kuvukisha mtu nini meko, waona bwana. Sasa wewe mwanaume bwana, wewe upo pale, haujui tamaduni zao, hujui ule bwana atafanya kitu kidogo tu kukutatiza, umzabe, umpige, na wengine wa hasira watafika.
Kwa hivyo mchapilize kidogo, sio?
So FIDA inaoanisha namna gani?
Sheria na mila.
Inaangaliaje sheria na tamaduni na mila ambazo zile mila zinaweza kuitilafiana na ndoa na sheria zao?
Na ndio maana nafikiri Miriam amesema hiyo mila imepitwa na wakati, haijapitwa.
Kwa ijapitwa bado kuna watu, mbona twapigana na ukeketaji sasa bado? Si ukeketaji bado huko ndugu yangu? Na tunasema umepitwa na wakati, umepitwa na wakati, bado watu wanakeketa watu. Tunasema umepitwa na wakati, na kuna bado watu wanasema lazima nipigwe kofi ndio niwe mke. Tunasema zimepitwa na wakati, kuna watu wanaolewa kitamaduni, kuna mila. Kwa hivyo si kwamba imepitwa na wakati, ni kitu ambacho kimekuwa suppressed. Na ndio sababu hata huyu dada watu wa kwao wanaweza kumuona tofauti, because mwanaume huyu anaweza kutetewa. Kwa sababu gani? Mila inasema mwanamke asiyekuwa na mume ni kahaba.
Shikilia hapo hapo babu, tupate hisia za Kadzo kabla ya kuchukua maoni ya mwisho. Kadzo, mtazamo wa jamii, dini kwa mama pekee bila mume.
Huwa kuna jambo lenye sisi Wakristo tunasema, na kama kweli ameokoka mbona hana msamaha? Sasa mtu anayelala na mgonjwa yuajua nyono zake. Haya aliyapitia mwenyewe. Ndio maana mama mwingine akasema, najua alikuwa mume wangu, lakini umbali alio mimi nilimsamehe, lakini kukaribiana tena mimi hapana. Mungu amuongoze, amfungulie njia zake, na mimi anifungulie njia zake. Haina haja tu.
Bila kujali mtazamo wa jamii, mtazamo wa kanisa, mtazamo wa Kikristo.
Wajua huyu aliishi na hiyo jamii, Wakamwona kabisa vile anavyoteseka.
Naam.
Tena wakachangia haswa yule kumtia sukari huyu ateseke. Lakini kwa kuwa Mungu sijui.
Ilikuwa chumvi ile, haikuwa sukari kazo.
Lakini kwa kuwa Mungu halali na mtu, Mungu akamfungulia huyu njia. Sasa tena ni makosa zaidi kwa sababu yule bwana aliondoka mwenyewe, hakuondolewa. Mimi sijaona bwana akiondoka, ni mke huwa yuondoka, yeye akaondoka yeye. Basi kama nyinyi FIDA muna sheria, mbona hamweki sheria ya kuwa mtu akifanya kosa kama hilo alipe faini kwanza ndo alafu aingie kwa nyumba? Hakuna, si ndio? Mnasema baada ya miaka 7 imeisha, imeisha kabisa. Uhai tungali nao. Huenda kukafanyika kitu baba akahitajika. Sijakataa.
Naam.
Mara nyingi sana tuliona harusi nyingine akawa yuaoza mtoto yule. Lakini baba alihitajika kumpeana mtoto kwa nani? Kwa mmewe.
Kwa mume wake.
Atakuja mpeane kama baba, si ndio? Lakini ule uhusiano hakuna. Aliyatengeneza mwenyewe huyu mpaka yakafikia hapo. Sasa kilemba cha heshima ako nacho huyu, lakini ukiangalia bwana hana kilemba cha heshima.
Aha.
Sasa nyinyi waume mnaojiita waume, sikatai. Bebeni haya baadhi kukuweka sawa. Bebeni majukumu kama waume. Mimi ni mume na nastahili kuitwa mume. Kwa sababu gani? Majukumu nimeyabeba kama mume. Yule akasema ndoa na iheshimiwe. Na ni vizuri sana ndoa iheshimiwe. Tunasoma kwa sababu gani? Tuwe na akili na ufahamu.
Haya.
Hakuna mahali utafundishwa hekima, hekima utakuwa nao mwenyewe.
Safi Kadzo. Mwanasheria wetu naomba kuwajibu alafu tumalizie.
Nitasema mambo mengi yameulizwa kuhusu FIDA. FIDA tunaangalia sheria, sheria ndio tunaangalia, na tulipo form chama chetu ama organization yetu, ile kitu moja tuliangalia sana ni ile haki za wanawake. Wanawake kwa mara nyingi wamefinyiliwa kwa mambo mengi, na ukiangalia sheria tunasema ile culture inashikilia tu mahali si repugnant. Sijui repugnant na Kiswahili ndio nini, mahali ambayo haiendi contrary to the law. Kwa hivyo hatuwezi sema hii ndio kata yetu. Kata yetu ni kupiga wanawake. Hapana, hiyo si kacha. Kisheria tumesema hapana. Kama wanawake tumesema hapana. Sidhani kuna mwanamke anapenda kuchapwa. Hiyo ni narration ambayo watu wameform, ndio ile kuchapa ama ile kudhulumu waihalalishe.
Waihalalishe.
Hakuna kitu kama hiyo. Sidhani kuna mwanamke anapenda kuchapwa. Na kama anapenda kuchapwa, kuna kitu ambacho anataka kusaidiwa nacho. Kuna kitu ambacho si sawa kabisa katika ile hali kimawazo
Labda kimawazo, kiakili ana matatizo.
Achapwe asaidiwe kimawazo.
kabisa, kwa sababu
Anaomba kuchapwa maana hayuko sawa.
Lakini pengine wakili samahani, pengine wakili huja kumbana na tamaduni hizi ukajua.
sawa sawa,
Unaposema hudhani, nafikiri hiyo ni dhana, si kweli. Lakini kwa ukweli ni dhana, hatukatai dhana, dhana ipo.
Lakini babu unasema wapo kweli?
Lakini kuna watu bwana katika tamaduni hizi atakutia kisirani mwanamke kwa sababu hujatimiza. Wewe pengine hujafanya, fanya study ya culture pengine.
hapana, hayo sikubali kabisa.
Aya, sawa. Na malizia sekunde 30 wakili.
Na tena tukienda pale kwa FIDA, tulikuwa tumeulizwa tunafanya nini. Ndio kuna sheria nyingi ambazo watu hawajui. Kama FIDA tunaenda pale mashinani, tunaangalia chama za kina wamama, tunaketi nao, tunawahamasisha kulingana na vile sheria iko. Kwa hivyo saa hizi pengine watu wengi hawajui, lakini wakati unapoendelea watu watajua sheria inasema nini na tutaanza kutii sheria.
Aha, safi kabisa.
Asante.
Naomba watu wawili tu nichukue maoni yenu pale kuhusiana na hapo nyuma alafu mbele microphone pale. Uko nayo. Tuanze na wewe.
Mimi kwa majina mimi ni Steven Oswea. Kwa Mama Alice, mimi ningependa kukushukuru sana juu kwa sababu kisa kama hii unapata kwa nyumba wanaume wanaweza kuja kwa nyumba alafu migogoro katika nyumba. Kuna tabia ambayo ukipata mwanaume akitoka kazini kama hiyo kukuja kupata akikupee kama pesa alafu anaandika chini mara utamregeshea baadaye.
Ni kwa nini nikuulize moja kwa moja jamii haiwaamini sana wanawake ambao wanaishi bila waume?
Wanajamii hawaamini kwa sababu wanawake sana sana wanajonga wanajamii wanajua wanawake wakiishi peke yao wengi hujiingiza kwa mambo mengine pale nje, ndio maana hawaamini. Lakini kwa Mama Alice, mimi naweza kushukuru juu mlikosana ama mume alitoka akikuacha na watoto wa sita, lakini mpaka sasa bado unao wa sita, haujaongeza hata mmoja.
Safi. Haya, yule bwana alikuwa amenyosha mkono sana, karibu mkono ufeganzi hapo. Unaonaje, mbona hamuamini wanawake wanaoishi peke yao? Lazima awe na mume.
Kwa majina Simon Njoroge, Mbao Mbao. Niseme kwa boma. Kwa boma. Kuna watu wawili, mume na mke. Ninaposema hivi, kuna mambo ambayo yanakuja inabidi kuvumiliana. Kuna wakati inafika unapata imefika ukingoni. Mama, shukrani, kisha na maana ulivumilia kwa miaka 20. Sijui hapo pengine. Baada ya hiyo tunaongelea kitu ambacho kimepita. Kitu ambacho kimetendeka turekebishe ndiposa mengine kama asipatikane. Juzi mwaka jana kuna kijana rafiki yangu amekuwa na mke ambapo tabia za mke wake hazikuendana na nafsi yake. Kama jinsi ambavyo mama yetu hapa tabia za mume wake hazikuendana mpaka ikabidi wakafanya nini? Aliyefanya amuzi mwenyewe alijua ni kwa nini. Huyu kijana nataka niongelee tu mimi kwa kijana, kwa sababu mwenyewe ndiye aliona na akashindwa kuyavumilia. Pale katikati wazazi waliingilia, lakini hawangejua kusema lolote. Kisha na maana uamuzi ni wao wenyewe. Tunaongea hapa tunabishana
Unajaribu kuzungumza nini kwa kisa chake Mama Alice? Ni mama pekee, jamii inamchukuliaje? Unaonaje maoni yako? Waendelee kuishi peke yao iwapo wameshindwa, ama tuwatafutie mbinu wa mama wanaoishi bila waume? Kwa haraka upesi.
Kwa mama ambao wanaishi bila waume, wajua huwezi ukafanya jambo kwa kusukumiwa, lazima ufanye kwa uamuzi wa moyo wako. Unaweza ukasukumiwa kitu, kumbe tunasukuma mauti. Kitu kama hiyo inaeleweka. Kwa hivyo sasa, pasipo na uamuzi wa mama kusema mwanaume arudi, aendelee alipoachia, hapo sidhani, manake akirudi itakuja kuwa ni vita na kifo.
Asante. Naomba tusikie huu binti wa mwisho kabisa hapa maoni yako. Chukua mikrofoni hapo. Tupe jina lako alafu maoni yako kuhusiana na kina mama peke bila waume. Waishi ama namna gani?
Kwa majina naitwa Sharon. Mi nakubaliana kama unaona mwanaume anakutesa, ishi tu peke yako, kwa sababu we mwenyewe unajua kile ambacho unakipitia. Kama mtu akupiga kila saa, akupi pesa, mbona tu
Lazima kupe pesa.
si ati lazima nipatie pesa.
Usaidizi, usaidizi.
Kwa mfano kama Mama Alice hapa, hakuwa anafanya kazi, alikuwa anamtegemea mumewe, si ndio?
Usaidizi.
Sasa hivyo ndo najaribu kusema, kama unaona akusaidii, akupiga, haezi fanya ukamilishe ndoto yako, nenda tu kaishi peke yako, hautakufa. Kalee tu watoto wako, muishi kwa amani. Si lazima ukuwe na mwanaume ndo uendelee. It's not a must.
Kweli.
Naam, si lazima, unaweza ishi peke yako na ukatimize ndoto zako.
Na jamii yasemaje jamii?
Okay, jamii asema lazima uishi na mwanaume, lakini siku hizi si lazima uangalie kitu jamii nasema.
Kijana yangu anaweza sema, kijana yangu ndio ule pale mwisho, namba 2 hapo mwisho.
Fanya uamuzi wako kulingana na wewe mwenyewe.
Na shukrani za dhati kwa kufika nyote katika kipindi. Alice Shiundu, asante sana kwa kushiriki kisa chako na vile vile washiriki wangu. Wapi makofi yenu jameni? Bila shaka ni Kimasomaso tukiwa tunakuletea moja kwa moja kutoka ukumbi huu wa Xola. Hapa ni Southfield Mall maeneo ya Embakasi. Ukitembelea kuna kumbi nyingi sana hapa. Mbali na Xola kuna ukumbi wa Moyo, kuna ukumbi wa Jahi, Kito, Akia na Fana, kumbi ambazo ziko na vitu vizuri tu sana. Ukichukua kumbi kama huna kulipa, unapatiwa nafasi varanda ambayo itakuwa inakupatia fursa ya kupanga chakula chako pale na wageni wako, iwapo labda ni harusi, ni kaha yako, unafunga vizuri sana hapa. Utapatiwa pia jiko, lile jiko pale ndani kutakuwa kuna mitungi ya gesi ambayo utaitumia kupikia. Mbali na hayo, unapatiwa viti na meza na mambo yanakuwa barabara kabisa kwenye sherehe zako zote. Fanya mpango utembelee Southfield Mall, na hapa shida zako zote za kufanya hafla zitakuwa zinatatuliwa. Shukran sana. Wanasema majembe mawili yakikaa pamoja hayaachi kugongana, lakini sidhani kama inaweza kuruhusiwa kugongana kiasi cha jembe moja kufanywa kiserema, ijapo kiserema pia huwa kinalima. Ndo maswala ya ndoa. Naitwa Lofty Matambo, kwa heri, endelea kutazama KTN News na kuacha na kimbwanga cha wiki. Asanteni.